Habari wapendwa wangu, karibuni sana sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Leo nataka kuzungumza tabia moja ambayo tunatakiwa tuachane nayo kabisa ikiwa tunataka tupate maendeleo yetu sisi wenyewe. Kwenye maisha humu tumo watu wa aina mbalimbali, na mtakubaliana na mimi kwamba katika maisha yetu haya Mungu hatubariki wote kwa wakati mmoja. Kuna wakati mwingine Mungu anahitaji uweze kujifunza zaidi, kwa hivyo atakupa muda. Anahitaji upate uelewa mkubwa zaidi, kwa hiyo atakupa muda zaidi katika jambo fulani. Kwa ufupi tu ni kwamba hatuwezi wote tukabarikiwa na vitu hivyo hivyo kwa wakati mmoja, kwa sababu hata kuzaliwa kila mtu amekuja kwa siku yake, hata kama siku inafanana, masaa ni tofauti. Kwa hiyo kila mtu amekuja kwa wakati wake. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, maana yake ni kwamba tunatakiwa tujifunze kuheshimu Mungu namna ambavyo amepanga baraka zake, mafanikio yake kwetu sisi kwa namna na muda ambao atakuwa amepanga. Sasa ndugu yangu, usiingie katika mtego, mimi nauita mtego, wa kuona kwamba unatakiwa ushindane na fulani katika maisha. Usiingie katika mtego wa kuona kwamba unatakiwa ushindane na mtu fulani katika maisha yako, kwa sababu maendeleo yako ni ya kwako wewe mwenyewe, sio ya mtu mwingine. Na kipimo cha maendeleo, kaa na mimi mpaka mwisho tafadhali. Kipimo cha maendeleo ya mtu ni yeye mwenyewe anapokuwa ametoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Kwa hivyo wewe unatakiwa ujipime, ujiangalie kwamba sasa hivi tumeanza mwaka 2025. Je, mwaka 2024 ulikuwaje? Je, nimeweza kuongeza maendeleo yoyote katika maisha yangu tofauti na ilivyokuwa mwaka 2023 kurudi nyuma? Unatakiwa ujipime wewe mwenyewe. Uangalie maisha yako, ufanye tathmini. Malengo ambayo ulikuwa umejipangia, mangapi umeweza kuyafanikisha na mangapi hujaweza kuyafanikisha. Au yote umeweza kuyafanikisha au yote hujaweza kuyafanikisha. Ni wewe mwenyewe kuangalia kwenye maisha yako. Sio kushindana na mtu ambaye umemuona either social media, umeona maisha yake ni mazuri sana, yuko katika mafanikio kwa muonekano wa nje makubwa sana ambayo na wewe unayatamani. Tunaruhusiwa kuadmire watu, japo social media wakati mwingine inaweza kuwa inadanganya. Yaani mtu anaweza kuposti kitu chochote na anaweza kuficha kitu chochote. Ndio maana ni mara chache sana kukuta katika social media mtu ameposti failure zake, lakini ataposti mafanikio either ni ya kweli au mafanikio ya uongo, kwa sababu mafanikio ya uongo pia yapo. Kuna huyo bwana mmoja sitotaja jina, alikuwa anaposti jamani huko Instagram, yani anajionyesha kwamba ni milionea, ni tajiri, yani anaposti kama ni magari, kama ni nyumba, kama ni safari za ndege, kama ni nini, yani anajiposti kweli kweli, yani a very flashy lifestyle ndio aliokuwa anaiposti kwa muda mrefu tu, na watu wengi sana walikuwa wanamtamani, wanamwadmire, wanamwangalia, wanatamani wawe kama yeye. Lakini at the end of the day yule bwana alikuja kukamatwa. Alikuja kukamatwa na polisi akihisiwa kwamba amefanya utapeli, na baadaye ilithibitika kwamba shughuli yake yeye inayomfanya aonyeshe hayo maisha kwenye mtandao ni shughuli ya utapeli wa kimtandao. Kwa hiyo ametapeli watu wengi sana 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 katika maeneo tofauti tofauti ya hiyo nchi anayotokea na alikokwenda kote amefanya utapeli, na alikuwa anaendelea kufanya utapeli ili kusponsor haya maisha yake ambayo alikuwa anaonyesha katika social media. Lakini huku kwenye social media hakukuwa na story behind ya kuonyesha kwamba hivi huyu mtu anafanya shughuli gani mpaka labda anapata maisha haya na kuishi kwa kiwango hiki. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema hapa ni kitu gani? Ninachotaka kusema ni kwamba usichanganye, yani usijilinganishe na mtu, usihesabie maendeleo yako kwa kuangalia mtu. Unaweza ukamwangalia mtu kwa kupata tu inspiration, mwenzangu amejenga, ngoja na mimi nikazane, labda ni Mungu anifungulie baraka niweze kufanikiwa kujenga. Angalia tu kama inspiration, lakini usiangalie kwa namna ya kujilinganisha. Maisha yetu hayalingani wala hayawetaweza kulingana, na ndio maana kuna wakati mwingine ambao watu wanalazimika kuishi maisha ambayo hawajafikia kiwango chake, wanaishi kwa mikopo, wanaishi kwa kupata madeni, kwa kulazimika kuwa na madeni, kwa sababu wanataka kusponsor maisha ambayo bado hawajaweza kuyafikia. Unataka uishi kama fulani wakati uwezo huo kwa sasa wewe hauna. Pengine unataka kuishi kama fulani wakati huyo fulani ndio huyo ambaye anafanya mambo ya utapeli, lakini wewe huyajui. Wewe unachoona tu ni yale maisha anayokuonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo make sure haujilinganishi na mtu. Angalia wewe maisha yako, umetoka wapi, upo wapi, unaelekea wapi. Ndipo utaweza kusaidika kuweza kufanya maendeleo zaidi. Na watu wengine watazame tu kama kichocheo cha wewe kuweza kupata maendeleo zaidi kwenye maisha yako, lakini sio kujilinganisha nao. Hivi inawezekana kweli kwamba watu wote tukaolewa ndani ya siku moja? Kwanza hatulingani umri. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nina miaka kadhaa, kuna mtoto mwingine ndo kwanza na miaka 3, au ndo kwanza amezaliwa. Haiwezekani, hatulingani, hatufanani. Je, watu wote hata kama tumemaliza chuo kwa mwaka mmoja, je, is it possible kwamba wote tutaajiriwa kwa siku moja? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna mwingine atakayewahi, kuna mwingine atakayechelewa, kama ndo utafsiri ni kuchelewa, lakini wewe uliyechelewa unaweza ukapata kazi nzuri zaidi ikakava ule muda na pesa unaolipwa ikawa ni nzuri zaidi kuliko aliyewahi. Yote yanawezekana. Angalia maisha yako, focus kwenye maisha yako, umetoka wapi, upo wapi na unataka ufike wapi katika muda upi. Hicho ndicho ambacho tunatakiwa tukifanye kwenye maisha yetu. Usianze kujilinganisha, alafu tabia kujilinganisha inaletaga huzuni kwenye moyo wa mtu. Inaleta huzuni kwa kuona kwamba ye maisha yake sio ya thamani, kwa kuona kwamba yeye hajafanikiwa, kwa kuona kwamba wenzio wako vizuri zaidi. Yaani inaondoa ile joy. Kwa hiyo jifunze kuthamini maisha yako, jifunze kufurahia maisha yako. Usipende sana kujilinganisha na watu wengine, bali linganisha hatua zako za ukuaji wa kuweza kupata maendeleo, wa kuweza kupata mafanikio katika maisha yako mwaka hadi mwaka. Ninatumaini video hii imekuwa ya msaada mkubwa kwako. Kama hivyo ndivyo, naomba uniambie hapo kwenye comment umesikiliza kutoka wapi, like hii video, share na watu wengine, and then tutaonana katika video inayofuata. Bye for now.